Kwa sababu mwisho wa siku mimi kama brand na at the end of the day nikiingia mkataba na makampuni nakuwa naingia mkataba for period of time, kipindi fulani. Kwa hiyo kama nimemalizana nao na naona kwamba tunaenda kuterminate na sina haja ya kurenew, basi na nini, kwa sababu pale nimekaa almost 2 years straight. Kwa hiyo tulimalizana mara ya kwanza tuka renew, baada ya hapo nikamalizana nao mara ya pili, then tukaona kwamba okay, kila mtu anaweza akaenda akapart ways, basi nikafanya hivyo, lakini tumemalizana tu vizuri, hakuna tatizo lolote, sio kwamba tumemalizana kivibaya, no. So baada ya hapo nimeingia kwenye familia yangu mpya ambaye ni DSTV, and I must say, yani I'm happy, niko happy kwa sababu mimi kama brand pia naangalia where product inafanya vizuri, pia naangalia na maslahi yangu pia at the end of the day, so it's a win-win situation, na naweza kusema kwamba kwa DSTV imekuwa ni win-win situation. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijakitegemea, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa kwamba Wema sijawahi kushiriki kwenye tamthilia ya aina yoyote. So na sio kwamba nilikuwa siitwi kwenye tamthilia za wenzangu, nilikuwa naitwa sana, lakini nilikuwa natamani sana kuwa na cha kwangu. So Mwenyezi Mungu akanisaidia, muda umeenda, nimefika point, this is the right time, nimepata cha kwangu and there it is. Nashukuru Mungu pia ameiona, nimepata tuzo kwa sababu tamthilia sio kwamba iko peke yangu na kuna tamthilia nyingi sana, lakini mimi ndio nimepata hiyo chance ya kuingia kwenye tuzo, kwenye nominations na pia nikashinda. So ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. I must say I'm very happy, I feel blessed. Yeah, nilipost ile video kwenye account yangu kwa sababu na support mziki wa Nandy, nampenda Nandy as a person, nampenda Nandy as an artist. And alivyoniambia kwamba sis, kuna nyumba yangu imetoka, akaniambia iko ni kati za ketu, nikamwambia basi nitakupostia. So nilivyompost mimi mwenyewe nimeona ka video kametaradad. So yeah, it was just kama part of kui-hype pia video, yeah. Kwa hiyo hivyo, sio kwamba eti kuna chochote.
Kuona hofu kwamba mke wa Alikiba akiona, Billnass akiona.
Unajua katika mambo yetu haya ya showbiz lazima wenzetu wawe wana moyo kidogo wa chuma, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea havina maana, lakini because of showbiz lazima vitokee. So kama mimi tuseme for example mimi na shoot kama Dr. Desire, lakini mwenzangu sometimes anaona kama mbona kama vile Max anakutolea sana macho.
Hapo kwenye mwenzako hapo, ni hapa hapa au
Ana sana hapa hapa
yupo kwenye tasnia naye?
No, hayupo kwenye tasnia.
Kibompa nini au kwenye biashara au
Ya, yupo tu yupo.
tuwekee wazi Wema, hatujaona sasa hivi uki expose sana mahusiano yako, watu wanatamani kufahamu.
Hapana. Yes, kwa sababu sioni kwamba kuna point yoyote ya kuexpose. Naona kabisa kwamba there is kuna ulazima wa mimi kuwa msiri when it comes kwenye mahusiano yangu. Acheni tu muendelee kuniona kwenye mambo yangu haya ya showbiz, kazi, karma, vipindi, movies, nini, lakini mambo yangu personal, niachieni jamani, na mimi nibaki na mambo yangu personal. Na mimi nijisikie mtu.
Ulizungumzia kiapo cha damu juzi hapa.
Asa hicho kimsime kimetokea muda mrefu sana.
Hujawahi kuhisi kwamba siku moja labda kiapo kinaweza kikafanya kazi baada ya nyinyi kurudiana labda?
Hapana, yani kimetokea muda mrefu sana. Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa nakiongelea nilikuwa nacheka kwamba yani nahisi kama vile ni tulifanya utoto. So hivyo yani kitokea muda mrefu, maisha yameshaenda. It's not my thing. Yani wana mitindo nilishafanyaga kama part ya urembo, nimemaliza. Sasa hivi mimi niko kwenye tasnia ya uigizaji. Watu wanione mimi kwenye tasnia ya uigizaji tu jamani. Hata kuimba kwenye sitaki. Ni uigizaji tu. Uigizaji kama uigizaji ndo kitu, ni kitu roho yangu inapenda na kitu ambacho nikikifanya nakifanya kutoka kwenye moyo. Nisingependa kufanya kitu ambacho nitakuwa kama vile nalazimishwa kufanya. So yeah.
After Karma kuna tamthilia nyingine ambayo inakuja tutegemee?
Of course ziko nyingi ambazo zimeandikwa, ziko kama 17. Sasa obviously watu wasitegemee nyingi sana. Kwa hiyo yani like na kila siku director, I mean story writer wangu ndo ana come up with new stuff. Yani sasa hivi nafanya kazi na Max. Max ni mtu ambaye kila akilala akiamka anafikiria story. Kila akilala akiamka anafikiria story. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana kuanzia mwaka 2021 huko. Kama mwaka 2020 tumeanza hivi, na kiukweli mwaka 2020 umekuwa ni mwaka fulani mgumu, lakini tumeweza. Na imani mwaka 2021 tutafanya vikubwa zaidi.